Changamoto ziko nyingi sana.
Na ushaipata mtu ameibiwa au amekabwa wa pale pale kazini kwenu?
Kuna dada mmoja tulikuwa naye jikoni, alikuwa anakaa Kinondoni, anatoka kazini usiku saa 8. Sasa saa 8 usiku hapo mfukoni na kama jiwe tatu jiwe nne. Usiku wa manane unatoka kazini mfukoni na kama jiwe tatu jiwe nne, ni cash. Tukamshusha pale Kinondoni, kumbe yeye anashuka tena chini zaidi, anashuka chini getini, anakutana na wauni.
Hamna bana, ulikuwa anamtega.
Unaona mtega, so unajua sana kusomea games anakuona kila siku. Wewe kila siku unarudi saa 8, saa ngapi? Saa 8, na anasema huyu huyu ngoja huyu. Wale wakamtight dada wa watu wa nini kichapo sana nini, wakachukua simu yake na nini. Afika getini kabisa, alikuwa anaingia nyumbani. Akuja kazini kama siku 3 hivi, siku nne ya nne anakuja, unamwona kabisa kavimba jicho. Kusaidia mimi mwanamke ukimpiga
Na mzidia
Changamoto tukaomba hata ulinzi kazini. Kazini hawezi kupa ulinzi. Unajua yani restaurants nyingi hazina security kama wanavyokuwa kwenye hoteli. Sababu kwenye hoteli wanakupa mpaka wanaita nini hizi NSSF, wanakupa huduma ya afya, unakuwa na health insurance, Unakuwa na bima ya afya, wewe unakuwa na hii NSSF.
Yeah, bima ya afya.
Sawa, hoteli kubwa wanakukatia, lakini restaurant wanaweza kukupa NSSF sawa, lakini bima ya afya ni sehemu chache sana kwa bima za afya.